Clatous Chama siku akiamka vizuri anacheza vizuri, siku akiamka vibaya anacheza vibaya mno. Na ikumbuke kwamba hapa katikati ya msimu wanasimba walikuwa wanalia sana Chama, tumwache, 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 asicheze, asicheze. Kwa sababu gani? Kiwango alikuwa anakionyesha sio bora, yani kiwango chake kilishuka. Kiwango kimekuja kupanda katika mechi ya Jwaneng Galaxy ambao wamecheza juzi. Basi msimu wote mzima, huo ni uhalisia. Yaani pale ndo ameonyesha kwamba mimi ni Chama, ameonyesha kwamba mimi Chama naweza, ameonyesha kwamba mimi kiwango changu kipo bora. Kwa hiyo umesema nimeongelea Clatous Chama, kuona kuambia hivi ndugu mwandishi na kwa yoyote anayenisikiliza, Chama kama atacheza mechi zote zilizobaki za klabu bingwa, za ligi kuu, mashindano yoyote, kama atacheza katika kiwango kizuri kama alivyocheza na Jwaneng Galaxy, basi Chama atakuwa Chama bora na atakuwa Chama kote mbali. Atakuwa Chama ni Chama, atakuwa yani Chama chama kweli. Yani kama Chama cha Mapinduzi kimeota mizizi kila sehemu, kwa hiyo itakuwa ni Chama chama kweli. Ila kama atacheza kwa kiwango kile cha nyuma kabla ya mechi ya Jwaneng Galaxy, basi Chama hamna kitu. Kwa hiyo tuangalie mechi ya leo itakuwaje.
Wanakwambia kwamba ni dhambi kwelikweli kumfananisha mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama dhidi ya Pacome Zouzoua. Nakwambia ni dhambi kwa sababu Chama ameshafanya makubwa kwelikweli kwenye ligi ya Bongo, kashafanya mambo makubwa kwelikweli kwenye CAF Champions League, kashaitwa mara nyingi katika timu ya taifa ya Zambia na kashafanya mengi. Lakini Pacome Zouzoua ndugu yangu, kafanya nini? Ndio kama yanaanza. Wanakwambia ni dhambi kubwa. Vipi mwananchi? Kisikia watu wanakwambia hivyo kwamba Pacome bado mtoto mdogo sana, ana vingi vya kujifunza kwa mwamba wa Lusaka.
Aisee, najua cha kwanza unaifanya huzunike sana na nakuwa na hasira sana kila napokuta ubishani wa Chama na Pacome. Afu mtu aseme eti Chama usimfanishe na Pacome, yani awe anamaanisha kwamba Chama ni mzuri kuliko. Ndugu mwandishi, umesema kwamba Chama na Pacome ni sio kufananishwa. Hiyo ni kweli, yani wasifananishe, yani kwamba Chama asifananishwe na Pacome na Pacome asifananishwe na Chama, kwa sababu vitu anavyofanya Pacome ni vingi au ni vikubwa katika nchi kwa muda wake mchache huo huo katika ligi yetu au klabu bingwa. Tukienda kwenye takwimu, ligi kuu NBC, Pacome amehusika magoli 9. Amehusika magoli 9 huku akifunga magoli 4 na assist 1. Clatous Chama amehusika kwenye magoli 7 NBC Premier League. Sawa, akifunga goli 1 na assist 1. Sasa nani bora?
Sasa nakwambia Chama sio kumtathmini kwenye kipindi hichi cha ligi hichi, yani historia yake katika ligi ya Tanzania ameshafanya makubwa zaidi, yani zaidi ya hiki ambacho kipo sasa hivi.
Nisikilize. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, unataka tuongelee historia au kitu kinachoonekana uhalisia pale eh? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja ndugu mwandishi. Chama
Ongea kifootball, usiongee kishabiki.
tulia, ndo nakueleza sasa.
Kifootball.
Chama yupo katika ligi kuu NBC Premier League. Pacome yupo katika ligi kuu NBC Premier League. Tunaongelea msimu wa 2023 2024. Sawa, na nimekupa hizo rekodi hizo kwanza za muda huu ligi wakati inaendelea kwamba Pacome kafanya nini. Yaani kiuhalisia tu uwanjani. Kitu kingine kama Chama kweli kwani mechi ngapi mechi ngapi wamecheza mechi kubwa na Azam, kafanya nini cha kuisaidia timu yake? Tena ilikuwa chupu chupu tu ile dakika za mwisho, yani kubahatisha ile.
Kwa hiyo unataka useme hivi, Chama ajifunze kwa Pacome au Pacome ajifunze kwa Chama?
Chama ajifunze kwa Pacome. Chama ajifunze kwa Pacome. Kwani kwa msimu huu 2023 2024 Pacome amefanya mambo makubwa sana na naweza kukuelezea. Wewe angalia mechi kubwa na Al Ahly. Amefanya nini pale kwa Mkapa? Pacome amefanya nini? Katoka wachezaji 8 wakiwepo na mabeki 4 akaweka kamba. Chama alifanya nini? Walicheza hapa, walicheza kule. Kafanya nini Chama? Hizo rekodi katika big match hizo. Tunakuja mechi nyingine, Simba na Yanga, dabi. Pacome amehusika kila goli tulifunga siku ile. Chama kafanya nini? Hakuwepo uwanjani, alicheza muda wote. Alifanya nini? Pacome aliweka kamba na alihusika na katika kila goli.
Sasa unasema majini.
Sasa majini vipi?
Yalicheza majini.
Majini sasa hivi tumehamisha, tumeyapeleka Timu nyingine huko. Umeelewa? Sisi hatuna majini, wao ndo majini, na Simba waroga wanavoroga, sisi zetu dua hatuwezi. Na Pacome usimfananishe na Chama.
Simba Sports Club ukitoka Dar es Salaam mpaka kutumikia uwanja katika mji wa Morogoro, unadhani nini ukiangalia mwananchi?
Jambo la kwanza, Simba Sports Club, watani zetu hawa wajadi, yani hawajiamini katika kupambana kwao au kuusaka ubingwa wa msimu wa 2023 2024 NBC Premier League. Wamekuwa watu wa kutapatapa tangia Benjamin Mkapa imefungiwa, mara tupo Uhuru, mara twende Zanzibar, mara twende sijui Mwanza, leo hii wameenda kudondokea Morogoro. Hii yote ni kutapatapa, yani mfamaji haishiwi kutapatapa. Ndio kitu ambacho tunakichokiona kwa Simba Sport Club. Yani bado hawajiamini, na hii yote inapelekea kutokana na timu yao haipo bora. Kwa hiyo wanaamini kwamba labda tukipata kiwanja fulani tutatumia vizuri, tukichezea uwanja fulani tutapata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku matokeo yao yanakuwa ya kusuasua na wakishinda kibahati bahati, kubebwa kwingi, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku tutajua mvua ngoja inyeshe, tutajua wapi panapovuja.
Unataka kwamba Simba inashinda kwa bahati?
Simba yani ukifuatilia mechi za msimu huu, yani Simba hii tulitarajia itakuwa bora zaidi kutokana hata msimu uliopita ilikuwa timu ambayo haipo vizuri na mpaka ikapelekea wakakosa ubingwa, wakakosa ubingwa wa ligi kuu, wakakosa ubingwa FA, sisi wanaume tukabeba. Kwa hata msimu huu bado wanatapatapa. Basi wamwambia anyway, sio tatizo, uwanja ambao wanatumia watani zenu na nyinyi tumieni, kwa sababu hamchezi mechi muda mmoja, au labda hata kama siku moja basi labda hii itaanza saa 10 itachezwa saa 1. Kuna gap kubwa sana hapo. Oh, wakacheza siku moja, matokeo wakashinda kwa mbinde sana kama sikosei. Basi wakakataa, oh, wanatuloga wanatuloga. Wawachei wakubwa ni wao wenyewe Simba, watusingizia sisi. Sisi kauli yetu mbiu zetu dua. Uchawi tunawachia wao mambo ya wizard. Sisi hatuhusiki, sisi zetu dua. Lakini mwisho wa siku bado hawajiamini. Haya basi ngoja tuone leo Morogoro atafanya nini. Yeah.
Unavyoiona Simba katika mechi za ligi mpaka sasa hivi, pamoja na haya yote kukimbia uwanja wa Azam ambao wanasaidia kwa upande wao wanasema kwamba sio uwanja mzuri sana kwao, sio uwanja salama. Unadhani, kwanza tuje hapa, uwanja wa Chamazi sio salama kwa Simba kivipi unavyoona mwananchi? Unadhani labda wanaogopa kuna michezo ambayo wanachezewa na Yanga na Azam pale ambao mara nyingi wanaotumia uwanja ule?
Uwanja wa Azam FC wanaona si bora au si salama kwao kwa sababu uwanja wa kwa Mkapa, Benjamin Mkapa, wao walikuwa na uhuru nao mkubwa sana. Kutokana na wamekuwa na uhuru nao mkubwa sana, wamefanya vitu vingi sana vya mambo ya kishirikina sana, na ushahidi pia tunao sana. Kwa ile hali kwenye sasa ilipofikia sintofahamu ya uwanja kufungiwa ufanye maboresho, sisi tukachagua Azam FC, wao wakachagua Uhuru. Lakini mwisho wa siku pia pale Uhuru hawapati uhuru vile vile kwa sababu ya nasikia serikali kupitia jeshi la ulinzi wanasema bwana hawana uhuru pia na kamera zile za Azam kuonyesha mechi inavyotakiwa, kutokana na pasi tunajua kuna kambi ya jeshi pembeni. Kwa hiyo pia na afu na pia hawapati matokeo vile vile yaliyo mazuri. Yaani wanacheza nyumbani wanafungwa, sare wakishinda kwa mbinde. Wakaona tena hautufai. Kwa hiyo wao wanachotamani au wanachotaka wapate uhuru kama waliokaupata uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa si kwa sababu tulichagua Azam na tunapata matokeo yaliyo bora, na wao walipojaribu kwenda kucheza mechi ya kwao hawakupata matokeo yale ambao wanastahili kuyapata. Umeelewa? Sasa wao wanahisi labda sisi tumefanya kama walivyokafanya wao kwenye uwanja wa Mkapa au uwanja wa Taifa. Ndio hicho tu kwamba wao wanahisi yale mambo ambao wamefanya wao uwanja wa Benjamin, wanahisi na sisi baada ya kukabidhi ule uwanja wa Azam tuutumie kama uwanja wa nyumbani msimu huu, wanahisi na sisi tumefukia vitu kama walivyofukia wao, na ndio maana hawana imani nao. Ya, kumbe njia hapo ni wao wenyewe tu kwamba timu yao haipo bora.
Simba haipo bora. Simba hii ambayo imetoka kushinda bao 6 dhidi ya Jwaneng Galaxy kimataifa.
Haipo bora. Yaani ndugu yangu ukiongelea katika timu dhaifu, yani unajua katika mashindano yoyote lazima kutakuwa na timu kibonde. Timu kibonde wa msimu huu klabu bingwa Afrika ni Galaxy Jwaneng. Na ndio maana wao wamepata nafasi ya kumfunga Goli,
Funga Wydad nyumbani kwake, lakini huyo Galaxy ambao unasema kibonde.
nisikilize kwanza. Ikumbuke kwamba wachezaji waliocheza na Wydad sio wachezaji wale, karibia wachezaji 6 hawapo ambao wanaanza kikosi cha kwanza. Wale wachezaji tuseme kama yani kama jeshi, wale jeshi la akiba kabisa. Yani sio wasabu, yani wale wa akiba kabisa, yani kama kikosi cha tatu cha mwisho. Wewe mchezaji amefuata na mimi mwili yani kitambi nini sawa, kuna wachezaji hapo ndugu yangu. Kwa hiyo kutokana na hilo basi Jwaneng imeshuka kiwango, imeshuka ubora tangia mashindano yanaanza. Yaani kwa sasa hivi Jwaneng haipo sawa, haipo bora, na tumefuatilia wana migogoro kwao, kwa hiyo ndio kibonde na wao walikubali kwamba tupokee kichapo.
Bwana, ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, mnyama Simba ana mchezo, ana kiporo, lakini pia ukiangalia katika mwendelezo wa mechi zake zilizopita amepata matokeo mazuri sana katika michezo yake ambayo ilikuwa minne ambayo alicheza ugenini. Nazungumzia dhidi ya Mashujaa ambao alishinda, lakini akaenda kushinda tena dhidi ya Tabora mabao 4 pale kama ambavyo unajua, akaenda akatoa sare dhidi ya Azam, baadaye akaenda kushinda tena dhidi ya Geita. Kwa hiyo Simba ameonyesha kuona kwenye kipindi kizuri sana cha kulitaji taji hapo, ambaye wewe ndio unaongoza mpaka sasa hivi ligi. Haikutishi Simba kuona huyu ambaye yuko nyuma yangu, mpinzani wako yuko kasi kweli kweli, kuhakikisha kwamba anakufukuzia na anakupata?
Yaani jambo la kwanza kama wanavyosemaga wenyewe kwamba kila mtu ashinde mechi zake, na kweli kila mtu ashinda mechi zake. Kitu kingine ambacho nataka nikwambie ndugu mwandishi, sisi Yanga sasa hivi tunachoangalia ni ushindi wa kila mechi ambayo tunaenda kuicheza. Hatuangalii mpinzani wetu nyuma. Tukiangalia, tukigeuka nyuma, unajua hata unakimbizwa ukigeuka geuka hivi, yule anayekukimbiza ni rahisi sana kukukamata. Kwa hiyo sisi sasa hivi hatuangalii Simba anashinda mechi gani, anafanya vipi au sio. Sisi tunaangalia kushinda mechi zetu tu. Kwa hiyo kutokana na hilo, Simba kama kweli alikuwa na tuseme kama tungeona labda kwamba anatutisha kidogo, angeshinda ile mechi na Azam. Lakini ile mechi umeona kabisa chupu chupu. Chupu chupu apasuke. Kwa hiyo pale kwa anaaga mashindano rasmi kabisa, yani kwa atukabidhi kombe mikononi. Lakini akajipambanua na akapata ile angalau sare ya bao 1-1. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Simba ina struggle sana katika mashindano yake. Akikutana na kibonde anampasua 4, 3, 6, lakini mechi kubwa kama ya Azam au tukicheza sina Simba, umeona tumemkunguta 5, Azam chupu chupu apasuke. Na sisi tunakutana na Azam katika mzunguko wa pili tarehe kwenye 10 kama sikosei, tunampasua. Tukishampasua tunajihakikishia ubingwa. Yeye akikutana mara ya pili anapasuka. Yaani kwa mechi kubwa Simba haziwezi kabisa. Mechi kubwa haziwezi, anaweza kushinda mechi ndogo kama hizo utaja sio nani.
Gari imewaka, lakini ukiangalia Simba gari imewaka.
Nguvu ya soda, soda ukifungua hivi.
Wanakuambia kama yule Chama kazaliwa mpya. Hebu mzungumzie kidogo Mwamomba Lusaka, Kratos Chota Chama. Anakuambia yule mtoto yani kama yule Ronaldinho Gaucho kazaliwa upya, yani kachukuliwa pale Brazil kaletwa Bongo.
Nikwambia kitu kimoja ndugu mwandishi. Clatous Chama namzungumzia hivi. Clatous Chama siku akiamka vizuri anacheza vizuri. Siku akiamka vibaya anacheza vibaya mno.